Waligani mwanafamilia wangu unayesikiliza sasa hivi kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV, ni time nyingine poa tunakutana hapa kuweza kujuzana yale ya kimichezo ambayo yanazidi kuhappen sehemu mbalimbali, na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutazamia siku hii ya leo, mwanafamilia wangu, tunakwenda kutoa moja kwa moja kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani hapo kuangalia kunani ambacho kinaendelea kujiri ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. E bwana, unaambiwa ya kwamba aliyekuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia bwana Haji Sunday Manara, kuna mapya ambayo ameweza kuyazungumza kuhusiana na klabu hiyo ya Yanga kufuatia mwenendo mzima wa matokeo ambayo wanayapata sasa hivi. Haji Manara ameongea mambo mengi kuhusiana na klabu ya Yanga, na yote haya nitakuja kukujuza na kukusogezea moja kwa moja kupitia Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi, hakikisha mwanamichezo wangu unakwenda kusubscribe channel yetu na kutani on notification ili usiweze kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo. Na kama tayari umekwishawaza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu alichoweza kukisema aliyekuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu Yanga bwana Haji Sunday Manara. Bwana, taarifa nilokuwa nayo hapa kwenye dawati langu muda huu ninavyozungumza na wewe inasema ya kwamba aliyewahi kuwa afisa habari wa vilabu vya Simba na Yanga bwana Haji Sunday Manara akifanya mahojiano na kituo cha televisheni cha TV3 amefunguka mambo mengi kuhusiana na timu ya Yanga Sports Club. Manara amesema ya kwamba wanachama wa Yanga wengi wanalipwa, hakuna mtu yeyote pale Yanga Sports Club anayejua Yanga kunizidi mimi, amesema Haji Manara, diwani wa kata ya Kariakoo. Unajua nani alianzisha ajenda ya hatuchezi kwenye dabi? Mimi ndio nilianzisha ajenda ya hatuchezi, ndipo wengine wakadakia. Moja ya faida kubwa sana ambayo wanayo Yanga Sports Club ni umoja wao, na ndio maana ukiisema vibaya tu wanakushambulia. Kuhusu taarifa za kurejea au kama anaweza kurudi tena ndani ya klabu ya Simba, Manara amekanusha na kusema hawezi kurejea ndani ya timu ya Simba Sports Club. Nikinukuu alichokisema, Manara amesema ya kwamba siwezi kurudi Simba Sports Club, mimi ni Yanga Sports Club, kule nilienda kutafuta riziki, amesema Haji Sunday Manara. Hayo ndio yale ambayo Haji Manara aliweza kuyazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Nimekujuza hapo, nimekusogezea hapo, matumaini yangu umeweza kunielewa vilivyo. Kama una maoni yako au mtazamo wako, njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi, hakikisha utakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.